Na hasa tukianza na gazeti la Mwananchi ambalo linasema mshike mshike wa saa 2 za Heche na polisi. Ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche ameeleza jinsi saa 2 za kukamatwa kwake na jeshi la polisi zilivyotumika. Habari kwa ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi, wakiwa nao wameweka habari hiyo ya chama iko cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao nao wameweza kuelezea masuala hayo. Habari gazeti jingine ambalo limeangazia habari za Chadema ni gazeti hilo la Mwananchi pamoja na Nipashe. Nipashe linasema Chadema yamwangukia rais kesi ya Tundu Lissu. Heche aomba spika zifungwe mahakamani leo, ajibu hoja za G55 no reform no election yasonga mikoa ya kanda ya kati. Mnyika ajitosa. Akinukuliwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Wegesa Heche ananukuliwa anasema hii ni kesi kubwa, hivyo hatutaki ifanyike gizani, tunataka ifanyike wazi, na tunaomba mahakama itoe spika nje ili wale watakaokosa nafasi wasikilize nje ya mahakama.
Wazi.
Haiwezekani nchi yenye uhuru miaka 63 wakamatwe, wamkamate mtu kesi ya kisiasa alafu wazuie wanapokwenda wanaopenda kwenda kusikiliza. Chadema yamwangukia rais kesi ya Tundu Lissu, lakini vile vile imesema imeomba mahakama waeke spika nje.
Yeah. Mimi kila siku wanasema hii mihimili huwa haingiliani. Sio, unanielewa? Yaani rais hawezi kuingilia muhimili wa mahakama, isipokuwa rais ana mamlaka ya kumsamehe mtu kifungo, si ndio? Lakini baada ya mahakama kuendesha shughuli zake ikamaliza, si ndio bwana? Kwa hiyo kwa sasa hivi tukisema tunamwangukia rais ni kama tunabebesha mzigo ambao sio wa kwake kimajukumu. Mahakama tayari na kesi ya Lissu, tuiachie mahakama ifanye kazi yake, si ndio? Lakini pia kwa swala la Heche kuomba spika ili zifungwe pale pale mahakamani, hilo sioni kama lina tatizo, kwa sababu ni kutaka tu ule ukweli na wazi, lakini pia haibadilishi chochote. Kama Lissu atakutwa na hatia, haibadilishi tukifunga spika kwamba ndio tutakuwa tumebadilisha chochote, au kuwa wengi sana tutakuwa tumebadilisha chochote.
Tulitekwa na polisi na baadaye nakuja kuona kama the only option ni kuhakikisha kwamba
Kwa hiyo yote yanategemea na namna ambavyo kesi itakavyoendeshwa. Yeah.
Haya, tusikilize hapa Mheshimiwa Heche akiongea baada ya yeye alipokamatwa na polisi jana. Mambo yalikuwaje? Hebu tueleze hapa. Na alikuwa ni maswali ambayo aliulizwa ambako polisi walimwacha bila fedha, simu na wala kubishana wanapoenda.
Wala simu.
Sikiliza.
hilo tumeona dalili za kuanza vitisho katika kujaribu kuzuia operation hii isiendelee. Ndio kama kile kilichojitokeza jana, ambapo sisi tuliandika barua tarehe 16 ya kuwataarifu polisi juu ya mikutano yetu. Tumefanya maandalizi kwenda Kariakoo kuzungumza na Watanzania ambao pia wengi wana matatizo. Tulipofika eneo la mkutano, polisi wakaja na barua kutuzuia eneo la tukio. Tumewapelekea barua siku 6 zilizopita. Jana tarehe 22 tukiwa kwenye eneo la tukio, wanakuja kutuzuia. Wamefanya fujo, wamenikamata mimi, wamekamata walinzi wangu, wameondoka na sisi, mimi na pamoja na katibu wa idara Elizabeth Mambosho. Wamezunguka na sisi kwenye gari. Wametuambia kwanza tumeenda kituo cha polisi Msimbazi, wametuchukulia pale kwenye gari ya Hilux. Wametoka na sisi, wamepita, kulikuwa na jam sana. Wakatuelekeza kwamba wanatupeleka kituo cha polisi Central. Tumefika Central, wakakunja, wakaingia barabara ya mwendo kasi. Tumekwenda mpaka Kisutu, wakaoda ving'ora vyote vya magari tulivyokuwa navyo vizimwe. Tukashika hiyo barabara ya kuja kama tunakuja Jangwani, tukapita kwenye mwendo kasi. Nikajua labda wanatupeleka Mburahati. Tumefika Magomeni hapo wakakunja, tukaingia kama tunakuja makao makuu ya zamani Kinondoni. Wakaingia Mwananyamala, wamezunguka na sisi, wamekuja kutudrop saa 2 usiku barabarani. Sina simu, sina pesa, sina mawasiliano, wametushusha barabarani.
Nimeshushwa barabarani usiku saa 2, sina fedha, sina kitu chochote. Nilipokuwa kwenye mkutano, baada ya kuwa nimeshushwa kwenye gari yangu, kwa sababu polisi walipotaka tuongozane, nilimwambia yule bwana ambaye alikuwa kiongozi wa ule msafara wa polisi kwamba niko tayari kwenda hata na gari yangu au mimi mwenyewe. Wakaforce, walikuwa tayari. Unasikia kuna, ukisikiliza zile clip, kuna sehemu walikuwa wanasema vunja kioo. Kuna bwana mrefu hivi anaitwa Peter aliamuru polisi wale wavunje kioo ili wanitolee labda kwenye kioo. Kwa hiyo kila kitu mimi niliacha kwenye gari, wallet and everything. Kwa waliponichukua had nothing, sikuwa na kitu chochote. Kwa wamezunguka na mimi all the time, na walikuwa hawaongei, wako kimya na mimi niko kimya, wanaendesha gari tu, kwa sababu wamesema wanaenda Central. Tumefika Central, wakasema unganisha yule wa mbele na kiongozi yule. Alipigwa picha, mnaweza kumtafuta mkamuuliza, twende hivi nyoka. Hata yule wa pili ambaye tulikuwa naye Peter, kuna wakati anasema mbona tunavuka Central, akamwambia mimi si ndo naongoza, kaa kimya. Kwa Peter akakaa kimya. Kwa mimi nilikuwa naenda najua labda napelekwa Mabwepande kama wanavyofanya siku zote, au sehemu nyingine wanayojua kwa tukio lolote. Na tukisema tuko tayari kwa haya mambo, tunamaanisha hivyo kwamba tuko tayari kulipa ultimate price kuhakikisha nchi hii inarudi kwenye mikono ya sheria. Kwa sababu kwa mfano sheria yetu inakataza kumkamata, ule ni utekaji kwa njia zile. Walipaswa waje waniambie wewe uko chini ya ulinzi kwa sababu hii na hii na hii. Sasa mtafute Muliro, tafuta polisi, walinichukua wananipeleka wapi? Lakini pia kama wangekuwa watu wema, kwa nini wasingenipeleka either nyumbani kwangu au kituo cha polisi waniache pale nipate communication, niite dereva wangu aje kunichukua pale? Walikuwa nazunguka na mimi kufanya nini? Mimi nilikuwa nimeomba lift ya gari ya polisi wazunguke na mimi. Ni watu wangapi wanafanyiwa hivyo alafu wanaonekana hawaonekani? Ni kesi ngapi mmezisikia nyie watu wamekamatwa, familia inathibitisha kwamba huyu alichukuliwa na polisi, alafu polisi wanakana kabisa? Sasa kama wangenichukua kwenye eneo ambalo hakukuwa na watu, kusingepigwa picha ambayo ilionekana pale kituo cha polisi, unafikiri nini wangesema baadaye? Kwa mimi baada ya pale, kuna gari moja ilisimama, kwa sababu nilikuwa nimevaa combat hivi na watu ni mtu visible. Kuna mtu akasimama akasema nipande kwenye gari yake, na kwa kweli nikawa tempted. Eliza alinisaidia sana, akaniambia no, no, usiingie kwenye gari ambayo hujui, Land Cruiser. Hatukuingia, tukachukua bajaji na kulikuwa na foleni. Kwa hiyo nimefika nyumbani kwenye mida ya saa 5 ndio kuja kusema kwamba nilipopata simu ndio nikafanya communication na viongozi wangu, na unaona chama walikuwa wananitafuta, wakina Brenda walikuwa wameenda Central, wengine waligawanyika wakaenda Mburahati, wengine wamegawanyika wanaenda wapi hapa Oyster Bay kunitafuta, kwa sababu sikuwa na mawasiliano yoyote ya